Linahitaji walau dakika mbili tatu. Baada ya hapo, nadhani hizi ni ajenda za mwisho. Nianze na la mavuno, Baba Mwenyekiti, kwa ruhusa yako. Kikao cha Mbezi Juu Mtakatifu Dominiko mwaka jana, na ilikuwa kama wakati huu, ndilo chimbuko la kuanza UWAKA kuungana na vyama vya kitume kumshika Baba Askofu Mkuu siku ya mavuno kijimbo. Nadhani mnakumbuka, na tuliazimia kila parokia na parokia teule watoe 100,000 moja. Na Baba Askofu kwa maono yake aliomba vyama vikuu vinne vya kitume ambavyo vina nguvu katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Kwa hiyo alivialika UWAKA, WAWATA, Moyo Mtakatifu wa Yesu pamoja na wazee na wastaafu. Tarehe 6, Baba Mwenyekiti, wiki iliyopita Jumamosi, Baba Askofu Mkuu ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati ya kuegemeza hii aliitisha kikao cha viongozi wote wa parokia zote halmashauri ya walei pamoja na watawa na hii vyama vya kitume. Naomba tuwashukuru mwenyekiti na katibu wetu wa UWAKA walishiriki siku hiyo. Hongera. Na alichokifanya Baba Askofu Mkuu, alitoa taarifa hii ambayo imepelekwa kwa maparoko wote juu ya mapato, bajeti ya jimbo, matumizi ya jimbo pamoja na anatarajia nini tupate katika mwaka huu 2024. Alichokisema pamoja na shukrani, hivi vyama vya kitume vinne vilifanya kama ifuatavyo. UWAKA pale Geza Ulole mwaka jana tulitoa milioni 12,510,000. WAWATA walitoa milioni 10,200,000. Moyo Mtakatifu wa Yesu akatoa milioni 8,085,000. Wazee na wastaafu wakatoa milioni 2. Kabla, yani baada ya kuona hii, mwenyekiti wa WAWATA alitaka aongeze milioni 3 ili wasionekane sisi tumewapita WAWATA, lakini tayari taarifa ilikuwa imeshatoka. Kama wanaweza kuongeza haitaingia kipindi hiki. Kwa hiyo Baba Askofu alishangaa na akajisikia vizuri kabisa, kumbe pembeni alisema kumbe UWAKA mmedhihirisha mna nguvu ya kutosha. Mwenyekiti, tunashauri kwamba mwenendo wa 100,000 moja kwa mwaka huu 2024 tukisimama Geza Ulole pia ambayo itakuwa ni tarehe 23 mwezi wa 11, na kila parokia na parokia teule, kwa sababu tuko 177, kila mmoja akitoa 100,000 moja, tunafikiri hata WAWATA hawatatufikia, ili mradi tufikie kila parokia 100,000 moja, na tunaona iko kwenye bajeti. Ameongeza chama kimoja cha kitume ambacho ni UKWAKATA. Charismatic walitaka nao waingie katika msururu huo. Baba Askofu akasema samani ambao ni Charismatic, akasema Charismatic haijahesabiwa bado kuwa kama ni chama cha kitume katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Bila kuwakwaza Charismatic, akasema wanapokelewa katika jimbo kuu la Dar es Salaam kama movement ya utume, lakini sio chama cha kitume. Naomba nimalizie hapo. Kila mmoja akitoka hapa liwe ni azimio la Mtakatifu Thomas More. Mwaka jana lilikuwa azimio la Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu, tukapata milioni 12,510,000. Ukizidisha 100,000 moja mara 177, hatutapungua milioni 17, ili WAWATA na wengine, na tusikae kimya. Moyo Mtakatifu wa Yesu nao wako strong, ili UWAKA tuwe na wajibu wetu, tuwe na sura yetu, na image yetu ibaki kuwa inaongoza katika vyama vya kitume. Naomba niishie hapo upande huo.